Kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu na faida zake. Ibada imeisha. Na kusomea tu unaandika vimeisha. Maana tulikuwa tunajua sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Tunamaliza hapa. Uwekezaji kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu tunawekeza nini? Kwenye ufalme wa Mungu tunawekeza vitu sita muhimu. Ukiwekeza vitu sita muhimu, kalale, utakula maisha mpaka unaondoka duniani. Faida za uwekezaji kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kabla hapo tuangalie tunawekeza nini? Cha kwanza tunachowekeza kwenye ufalme wa Mungu ni miili yetu. Warumi 12. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Umeelewa? Umeandika? Kwa hiyo anasemaje? Ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Kutoa mwili wako kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwako wewe unaona kama ni jambo la kawaida tu, lakini kwenye ufalme wa Mungu umewekeza. Unajua maana kuwekeza? Naweka hiki kitu nikitegemea kuvuna zaidi. Hakuna mtu yoyote anayewekeza akitegemea kuvuna kile kile, hakuna. So naweka 10,000 kwenye biashara nitegemea kupata 30,000, si ndio? So anasema itoeni miili yenu. So mtu yote ambaye ameutoa mwili wake kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi ya Mungu, huyu mtu amewekeza kitu kwenye ufalme wa Mungu. Kuna faida atazipata. Faida namba moja kwenye kuwekeza mwili, hakuna magonjwa kwa mtu aliyewekeza mwili wake kwa Mungu. Kama ni mtu mmoja anasema mwili wangu, unawekezaje? Kama hivyo umeacha shughuli zako umekuja hapa, umewekeza, hamna hasara. Ukienda kuhubiria watu injili, umewekeza, hamna hasara. Nikitoka hapa nikienda Arusha kuhubiri injili, nimeacha shughuli zangu, nimewekeza, hamna hasara. Ni faida nimeweka. So unaweza nisipate faida yote kwa muda huo, naweza nisiwe na hela kwa muda huo, lakini nimewekeza kwenye ufalme. Kuna kitu ufalme utanipa. Kitu cha kwanza ufalme utakachonipa kwenye eneo la kuwekeza mwili ni hiki. Kwangu mimi hakutakuwa na nini? Na magonjwa. Hiyo namba moja. So ukiona mtu anaumwaumwa, huyo mtu hajawekeza kwa Mungu. Na ndio maana mtu yoyote anapokuja kwangu akitaka nimwombee ugonjwa, namuuliza jambo la kwanza, utafanya nini ukipona? Nipe sababu. Unataka kwa nini unataka upone? Utafanya nini kwa Mungu? Kwa sababu shetani amekutumia. Mimi nilikuwa nafanya miujiza zamani sana ya kuombea watu. Niliacha siku moja Mungu aliponiambia kahaba amepata magonjwa kwa sababu ya ukahaba wake. Ameacha ukahaba, amekaa nyumbani, anaumwa. Umeitwa muombee, umemuombea amepona ukahaba, amepona magonjwa. Anarudi kwenye ukahaba wake. Mimi Mungu nimefaidika na nini? So kwa sababu hiyo nikaweka kanuni. Nataka nikuombee, okoka kwa mtu wa Mungu. Hutaki, ukisiku kirudi duniani na ugonjwa wako unarudi. Na Biblia inasema yeye aliyeipokea neema alafu akaisaliti, hali yake ya pili inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. So nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo, nimeombewa nimepona, lakini nimemwacha Mungu. Sasa hivi si tu vidonda vya tumbo, na kansa ya utumbo inaongezeka. Why? Mungu anakuambia you tested my glory, ulitest utukufu wangu na bado unaona haukufai, unarudi kwa shetani, manake mimi Mungu sifai. Okay, nenda kwa shetani sasa akupe unachokitaka. Mungu anakupa lizigo la maana. Nenda kwa waganga wote hauponi. Hajasikia mtu anasema hivi, nimeombewa sana. Shida sio waliokuombea. Jiulize wewe mwenyewe, ulifanyaje? Kuna time ulikutana na Mungu sehemu ukampuuzaga. So Mungu anakupa adabu. Dawa yako kukutana na nabii akwambie uliwahi kukoseaga wewe, huu ugonjwa si bure. Ndio maana kama nakumbuka kuna sehemu washikaji fulani walikutana na mgonjwa, wakamuuliza Yesu, nani aliyekosea hapa? Ni mgonjwa au ni wazazi wake? Yesu aliwaambiaje? Mambo mengine sio mgonjwa wala sio wazazi wake, ila ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. So kwenye eneo la kuwekeza mwili tunawekezaje? Muda wa kusifu, sifu kama kichaa. Muda wa kuimba, imba kama kichaa. Itika amina. Hapa unawekeza nini? Mwili. Kwenye mkesha nenda, unawekeza nini? Mwili. Faida ya kwanza ya mtu anawekeza mwili, kwake hakuna nini? Magonjwa rejareja hakuna. Mungu hawezi kupiga mwili ambao anautumia. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, si ndio? Alafu eti Mungu aruhusu kansa iingie, Mungu aruhusu vidonda vya tumbo viingie. Mungu atakuwa ni Mungu ambaye sio fair sasa. Ndio maana Mtume Paulo pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa, anasema kuna miiba kwenye ubavu wangu wa kushoto kushoto. Akiomba Mungu anamwambia neema yangu ya kutosha. Maana yake pamoja na hiyo hali ulionayo, niko na wewe, pambana, endelea na kazi. Why? Jamaa ameutoa mwili kwa ajili ya Kristo. Kama dada anaweza akautoa mwili kwa shetani, yuko juu ya meza, unamkuta yuko juu ya meza, naye anacheza huko juu ya meza namna hii. Mdada, wewe kanisani hapa imba, ainuliwe Mungu wetu. Umemaliza? Iwa. Simalizi. Simeelewa lakini? Yaani wewe you are normal, wewe sio mtu wa maana, wewe ni mtu wa kawaida tu. Tunawekeza miili. Mtu anawekezaje mwili? Anatoa mwili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jamani, kuna mkesha yumo kwenye maombi, hautamkuta anaomba Baba Mungu, yuko anapiga Baba katika jina la Yesu, nakataa magonjwa kunishambulia kwa jina la Yesu. Kila mbinu yoyote ambayo ilipangwa kwa ajili yangu najifunika kwa damu ya Yesu, haitanifikia. Hakuna uadui wowote utakaonifikia. Damu ya Yesu imenizingira. Huyu jamaa anaomba mpaka anasema yes. Kuna watu wanaitwa prayer machine.
Wakiomba wanaomba. Cha pili, time, muda. Timotheo wa pili 4:2 nasema hivi, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Neno hapa wakati usiofaa inamaanisha nini? Time. Nitamani kwenda kanisani lakini sina sadaka. Nitamani kwenda kanisani, nitamani kwenda kanisani lakini sina nguo nzuri. Nitamani kwenda kanisani lakini kuna wageni. Nitamani kwenda kanisani lakini mume wangu anakuja. No, inakwambiaje uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Lihubiri neno. So unawekezaje muda? Kumbuka ukitoa mwili tayari umeshatoa na muda tayari. Yaani ukitoa mwili umeshatoa na muda. Lakini muda wako unapimwa sio kwa kuwepo. Muda wako unapimwa kwa unachokifanya. Kutoa mwili, nimetoka kanisani tayari, nimetoka nyumbani, nimekuja kwenye mkesha, nimetoa nini? Mwili. Okay, nilivyokuwa kwenye mkesha nilifanyaje? Unachokifanya kule kanisani ndio ambacho kinapimwa kwenye nini? Jamani, naomba nirudie. Kipimo cha muda hatuangalii masaa, tunaangalia uliokuwa unayafanya. Ndio maana kusema hapa miaka yetu sisi tuliookoka haipimwi kwa aina, kwa umri tulioishi. Miaka yetu sisi tuliookoka inapimwa kwa tulioyafanya hapa duniani. Umefanya nini hapa duniani? Kwa Mungu anaangalia kwenye miaka 40 iliyokupa ya kuishi kabla ya kuchukua, umefanya nini? So kama ulifanya kazi ya Mungu kwa miaka 4, Mungu anachukua miaka 4 ndio anayehesabu kwamba miaka 4 ilitosha kunitumikia. Yesu alikaa miaka mingapi duniani? 33 na nusu. Miaka mingapi yenye heshima? 3 na nusu. 30 yote haihesabiki kwa sababu hajafanya mapenzi ya Mungu, alikuwa anaishi tu. Alikuwa kwenye kitu kinachoitwa time and process, muda na mchakato. Si tulisema muda ule, unakumbuka? So muda unapimwaje mwanaweze? Muda haupimwi kwa kuwepo. No, mwili unapimwa kwa kuwepo. Ukiwepo wewe, tunapima umeshatoa mwili wako tayari. Ungetakiwa sasa hivi umelala, lakini uko hapa. Umetoa sadaka nini? Mwili wako. Umewekeza mwili wako kwenye ufalme. Ila muda tunaupimaje? Tunaupima kwa ulioyafanya. Ulifanyaje? Nilitoa viti. Niliimba. Niliomba. Niliabudu. Hiyo hapo. Faida zake ni zipi? Mtu anayewekeza muda kwa Mungu, faida yake ni hapa. Mambo ambayo yangemchukua miaka mingi kuyatimiza, atatimiza ndani ya muda mfupi. Faida ya mtu aliyewekeza muda ni ipi? Mambo ambayo yangemchukua miaka 7 kuyatimiza, anaweza akatumia miaka miwili tu akayatimiza, ikaishia hapo. Kwa hiyo mtu anakuambia hivi, sasa jamani, mimi namtumikia Mungu nitapata nini? Kuna mtu mmoja jembe ameshatuwakilisha, anaitwa nani jina lake? Petro. Alimuuliza Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, duniani hapa mara 100 na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo duniani hapa napigwa mara 100 alafu napata na ufalme wa Mungu. So mtu ambaye amewekeza mwili wake, amewekeza muda wake kwa Mungu, huyu mtu ana faida zifuatazo. Mwili wake hautakuwa ni eneo la shetani kuchezea, kwa maana ya magonjwa, mapepo. Lakini cha pili, mambo ambayo angemchukua miaka kuyatimiza, atayatimiza ndani ya muda mfupi. Mimi Dennis, miaka nilionayo na vitu nilivyonavyo havilingani, na kazi nilionayo havilingani. Hata ile kanisa unaliona hapa, ukiniuliza umelijenga jengaje, sijui, kwa sababu sijawahi kuwa na mamilioni. Lakini tuko hapa leo. Nini kimetokea? Nimempa Mungu nini? Mwili wangu. Wakati vijana wenzangu wako baa, mimi niko kwenye magoti. Mimi niko huko mlimani naomba Bwana, kwenye mji wa Morogoro, we Bwana, pengine ndo mimi peke yangu ambaye nimepiga magoti nikikuhitaji wewe. Bwana, naomba hekima yako. Leo hii niko hapa. So miaka yangu, mali nilizo nazo havilingani. Why? Faida ya kuwekeza muda kwa Mungu, vitu ambavyo vinakuchukua miaka kuvipata, energy kuvipata, nguvu nyingi kuvipata, aliyewekeza muda anavipata ndani ya muda